Yes, moja kati ya picha ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni picha ambayo ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na mdogo wake na Alikiba ambaye anafahamika kama ABDUKIBA wakiwa pamoja sehemu ambayo wameweza kuchill, na hii inaonekana ni sehemu fulani hivi ambayo ni kama mabatani hivi wameenda kuenjoy pamoja, na hawa wawili walionekana pia kipindi cha nyuma wakiwa pamoja kwenye mjengo wa Diamond Platnumz. Kuna ukaribu gani kati yao? Kwa sababu tunajua kwa muda mrefu sana walikuwa ni family, lakini kuna miaka kadhaa imepita hawa wawili hawakuweza kubeng pamoja, tunafahamu hivyo, na hii ni kutokana na utofauti kati ya Diamond Platnumz na Alikiba kuwa tofauti kwenye muziki wao, na imesababisha kwamba hawa watu wawili na waliokuwa karibu na Alikiba wote kuto bang na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz watu wake wa karibu kuto kubeng na watu wa Alikiba. So tumeona pia leo kupitia WCB Wasafi kwenye page yao ya Instagram, lakini pia Platnumz Gallery pamoja na Juma Lokole wameweza kushare hii picha kwenye mitandao yao ya kijamii, hususan kwenye mtandao wa Instagram. Picha imekuwa viral kinoma noma na media nyingi sana wameweza kupost. Sisi kama Bongopods tumeamua kukuletea wewe hii picha na kuijadili tuone jinsi gani na imekaaje, kwa sababu hawa watu wawili kwa sasa hivi wapo karibu sana na sio mara yao ya kwanza. Before nishe kukwambia kwamba hawa watu wawili wana bang pamoja, watakuwa na ukaribu gani? Kwa sababu hii picha inaongea kwamba hawa watu walikuwa wanateta vitu viwili vitatu na pengine wakawa na ukaribu na kuweza kutoa ngoma, kwa sababu wote hawa ni wasanii. So na mimi pia nimeamua kupita kwenye page hii ya WCB Wasafi na kuweza kuona kuna nani na nani ambao wameweza kucomment kupitia hii picha inazungumza kitu fulani hivi. Hawa watu wawili pengine watakuwa na ukaribu sana, na pengine hata Alikiba naye anajua ukaribu wa mdogo wake pamoja na hasimu wake wa muda mrefu kwenye muziki wa Bongo Flava. Na hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo huku ni kuhusiana na hawa watu ambao wameweza kucomment hapa. Nitasoma comment kwa uwezo wangu, alafu baadaye nitakwambia wewe uweze kucomment kwenye YouTube channel yetu hapo, tuambie ukaribu wao unaashiria nini. So comment ya kwanza anasema baadaye atasema hajui jinsi alifika hapo. Huyu ni mtu ambaye pia anazungumza hivi kutokana na ile comment ya ABDUKIBA kipindi cha nyuma alipokutana na Diamond, aliulizwa swali kwamba ilikuwaje wewe uliweza kufika kwa Diamond, naye alijibu kwamba hakujua alifikaje, pengine walimchezea mchezo. Comment nyingine ananiambia kwamba kwa sasa Simba plani yake ni kukusanya watu wake pamoja wakashambulie soko la music, na hii inatengeneza pia yeye, maana itakuwa yeye ndo mchora ramani. Ukimchukia Chibu utajikuta unashambuliwa na kundi kubwa la sanaa la wasanii, kitu ambacho kitamfanya focus na Sidil na wewe. Here we go. Mwingine anasema Simba tabakia kuwa Simba tu. Comment nyingine anasema kwamba mwamba sana Mondi amemshika mpaka bega, ila akiulizwa alifikaje hapo atasema nilijikuta tu nishafika, kwani alipaa. Comment nyingine anasema kesho hata sijui ilifikaje hapo, always part of you. Kuna watu wengi sana wamecomment. Mwingine anakuambia bila kuchoka. Mwingine anasema family kubwa. Familia iliyo tunayoijua ni hii. Mwingine anasema mapose, wengine anasema WCB for life. Kuna mwingine anasema top. Yes, kuna mwingine hapa comment yake yeye anasema ya huyu anasema financially I'm fine, I can share who need it. Yes. Ni comment kama hizo yani. Mwingine anasema Simba la Masimba Dangote brother yake anamuomba kolabo. Wengine anasema kwamba pengine ABDUKIBA ana ukaribu sana Diamond Platnumz kutokana na yeye kushuka kimuziki, so anatamani kuwa naye karibu ili aweze kuomba kolabo. Hizi ni baadhi ya comments za watu ambao nimekutana nao kwenye upande wa comment kupitia WCB Wasafi page yao pale Instagram, na wameweza kufunguka vitu vingi sana.
Pengine ABDUKIBA ukaribu wake anaomba kolabo au anatafuta attention kwenye mitandao ya kijamii ili arudi kwenye ile pic ambayo alikuwepo before. Mimi na wewe bado hatujui. So dondosha comment yako kupitia Bongopods, tuambie hapo ukaribu wa hawa watu wawili unaashiria nini au unatengeneza kitu gani? Kwa sababu tunafahamu hawa watu wawili hawakuwa wana bang pamoja, pengine walikuwa wanawasiliana lakini bila kupostiwa kwenye mitandao. Hii ni mara ya pili sasa tunaona ukaribu wa ABDUKIBA na DIAMOND Platnumz. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Bongopods. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube at Bongopods.